Ambayo ni endelevu, tuende kwenye masuala ya elimu ambako zaidi ya wanafunzi 77,000 kutoka kaunti ya Kiambu wana kila sababu ya kufurahia baada ya kupata ufadhili wa masomo wa shilingi milioni 500 kutoka kwa serikali ya kaunti ya Kiambu, ambako shilingi milioni 200 zilitolewa mwaka jana, huku milioni 100 zikitolewa siku ya Jumatano na shilingi milioni 200 zikitarajiwa kutolewa mwaka ujao. Akipeana fomu za kupata ufadhili huo, waziri wa elimu kaunti ya Kiambu alisema kila mwanafunzi atapata ufadhili wa shilingi 5,000 hadi 10,000, hii ikiwa ni ongezeko hadi ya idadi ya pesa ambazo walikuwa wanapata wanafunzi hapo mbeleni.
January, February, we were able to issue bursary. In May, for the second term, we were able to issue bursary, and we are here today to issue forms so that students can benefit in their third term of the year. This cannot be taken for granted because there is a big role that it plays to the students of this county.
Kumekuwa na changamoto sana, wengine wamekuwa wakianza child labor, hawasomi, wengine wamekaa tu hivyo bure, na wengine wanajiigiza na ulevi kwa sababu wamekosa masomo. Sasa kupitia kwa gavana wetu watoto wameenda shule.
Kusudio langu ni kwamba God willing, in the year 2025 tutainua hii pesa yetu from 500 million to 750 million ya kupatia watu wetu, na kwa hivyo tutaongeza idadi ya wale watu wanapata.
Wakazi kutoka eneo la Ukambani ambapo ni ngome ya siasa ya kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka wametoa maoni tofauti kuhusu hatma ya